Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua. Na miongoni mwa taarifa nilizoko nazo ni kwamba Washington inaweza kufikia hitimisho kuhusu maendeleo ya mazungumzo ya suluhu ya Ukraine kabla ya muda wa siku 50 wa Rais wa Marekani Donald Trump kuisha. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Tammy Bruce anawaambia waandishi wa habari. Hakutoa jibu la moja kwa moja alipoulizwa ikiwa Marekani iko tayari kufanya hitimisho lolote wiki moja baada ya tangazo la Trump kwamba angetoza ushuru wa takriban 100% kwa Urusi na washirika wake wa kibiashara ikiwa Moscow na Washington hazingeafikia makubaliano ya suluhu nchini Ukraine ndani ya siku 50. Anasema, ningetahadharisha rais anapobainisha muda au dirisha kwamba inaweza kuwa wakati wowote kwenye dirisha hilo. Ikiwa kuna mazungumzo ya kweli yanafanyika na yanaendelea, basi mambo yanaweza kubadilika haraka. Aliendelea kusema, siku mbili baadaye inaweza kuwa tofauti kwa sababu ya mazungumzo ambayo yamekuwa. Vile vile, mbunge wa Ukraine Anna Skorod amezungumza kabla ya mazungumzo yajayo kati ya Ukraine na Urusi akisema kuwa watu wasio na sifa wanashughulikia diplomasia kwa upande wa Ukraine. Anasema, kwa bahati mbaya, wanadiplomasia ambao sio wanadiplomasia wanashughulika na diplomasia kwa upande wetu. Hata hivyo, taaluma ni ufunguo wa mafanikio ya shirika lolote. Mazungumzo yoyote, kwa sababu fulani rafiki au binamu ni karibu na bora zaidi kuliko mtaalam, alisema katika mahojiano. Vile vile, kabla ya duru ya tatu ya mazungumzo na Urusi mjini Istanbul, ujumbe wa Ukraine umefanya mazungumzo mjini Ankara kujadili matarajio ya ushirikiano wa kiulinzi na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Kulingana na Andriy Yermak, mkuu wa ofisi ya Volodymyr Zelensky, Erdogan alithibitisha mkutano huo kwenye X, akichapisha picha iliyopigwa kwenye makazi ya rais huko Ankara na kusema kwamba amepokea. Vile vile, ujumbe wa Ukraine kwenye mazungumzo na Urusi mjini Istanbul utasisitiza kusitishwa mara moja kwa uhasama. Volodymyr Zelensky anaandika kupitia Telegram. Tutasisitiza juu ya ulazima wa kusitishwa kwa mapigano mara moja na kamili, alisisitiza. Hayo yakiendelea, wakuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Uturuki, idara ya ujasusi na vikosi vya jeshi watahudhuria mazungumzo kuhusu Ukraine mjini Istanbul, vyanzo vya Wizara ya Mambo ya Nje ya Uturuki vinasema. Pia walithibitisha kuwa mazungumzo hayo yamepangwa kuanza majira ya saa 7 mchana kwa saa za huko. Vile vile, kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa walipa kodi wa Marekani na Ulaya kilifujwa nchini Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari, ni dhahiri kwamba sehemu kubwa ya misaada ya kifedha iliyotolewa kwa Ukraine iliibiwa. Ufisadi umeenea nchini, ikimaanisha kwamba pesa za walipa kodi wa Marekani na Ulaya zilifujwa nchini Ukraine. Hili linaweza kusema kwa imani ya hali ya juu, msemaji wa Kremlin alisema. Aliongeza kuwa kauli zimetolewa mjini Washington ambapo mashaka yalionyeshwa kwamba kila dola iliyotengwa na utawala wa zamani chini ya Joe Biden ilitumika kama iliyokusudiwa, yaani kununua silaha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Ujumbe wa Ukraine umeondoka kuelekea Istanbul kufanya mazungumzo na wawakilishi wa Urusi. Gazeti la Homodesk la Ukraine linaripoti likinukuu chanzo katika ofisi ya Volodymyr Zelensky. Na Volodymyr Zelensky amesasisha safu ya ujumbe wa Ukraine kwa mazungumzo na Urusi. Kulingana na muundo uliorekebishwa, wapatanishi 14 watawakilisha Kiev katika mkutano ujao huko Istanbul, kama ilivyoelezwa katika amri iliyochapishwa kwenye tovuti rasmi ya Zelensky. Rustem Umerov ataongoza tena ujumbe huo, ingawa hata hudumu kama waziri wa ulinzi baada ya kushika nafasi ya katibu wa Baraza la Usalama la Taifa na Ulinzi. Ikilinganishwa na safu ya awali, ujumbe umeongezeka kutoka wanachama 12 hadi 14 na sasa unajumuisha miongoni mwa wengine mwakilishi wa kamishna wa haki za binadamu, anasema. Pia Zelensky anatatiza makubaliano ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine, hivyo Washington inapaswa kuacha msaada wake wa kijeshi kwa serikali yake. Mbunge wa Marekani Marjorie Taylor Greene anasema maandamano makubwa yanazuka mjini Kiev dhidi ya rais wa Ukraine Zelensky kwa vile ni dikteta na anakataa kufanya makubaliano ya amani na kumaliza vita. Nzuri kwa watu wa Kiukraine, mtupe nje ya ofisi na Amerika lazima ikomeshe ufadhili wa kutuma silaha. Taylor Greene alimkosoa Zelensky mara nyingi hapo awali na akahimiza kusitisha msaada wa kijeshi wa Amerika kwa serikali ya Kiev. Na uamuzi wa haraka wa Volodymyr Zelensky wa kutunga sheria ambayo itaondoa ipasavyo uhuru wa taasisi ya kitaifa ya kupambana na ufisadi na ofisi ya mwendesha mashtaka maalum wa kupambana na rushwa imeelezewa kwa sehemu na uchunguzi wa vyombo hivi dhidi ya watu wake wa ndani, Financial Times inaripoti. Haraka inaonekana kuchochewa na uchunguzi kuhusu wanachama wa mzunguko wa Zelensky na hamu ya rais ya kuimarisha udhibiti wa taasisi zenye nguvu wakati wa vita. Maafisa kadhaa wa karibu na Zelensky walisema Ilionekana angalau kwa sehemu kujibu kesi ya jinai iliyofunguliwa na NACB dhidi ya mshirika wa karibu wa rais na naibu waziri mkuu wa zamani Alexei Chernyshov, ambaye alishtakiwa kwa matumizi mabaya ya mamlaka na kujitajirisha kinyume cha sheria mwezi uliopita. Chernyshov, ambaye anakanusha madai hayo, alitupilia mbali katika mabadiliko ya wiki iliyopita. Vilevile, operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi inalenga kuokoa watu wa Ukraine na Ukraine yenyewe, kwani nchi hiyo ipo karibu na Urusi. Spika wa jimbo Vyacheslav Volodin anasema kila kitu kinachofanywa nchini Ukraine kama sehemu ya operesheni maalum ya kijeshi inalenga kuokoa watu wa Ukraine, kuokoa nchi ambayo ipo karibu nasi, Volodin alisema kwenye kikao cha mwisho. Kulingana na mbunge huyo, Urusi katika uwanja wa vita wa operesheni hiyo maalum inakabiliana na nguvu kamili ya nchi za NATO ambayo inawapa watu wa Ukraine jukumu la nyenzo zinazoweza kutumika. Jeshi la Ukraine limepoteza vitengo vya brigedi mbili za wasomi na jeshi la mashambulio katika vita vya makazi ya Varachino katika mkoa wa Sumi, chanzo katika duru za ulinzi za Urusi kinasema. Hayo yakiendelea kwenye uwanja wa kivita, wanajeshi wa Urusi wamekomboa eneo la Varachino katika mkoa wa Sumi katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, huku pia jeshi la Ukraine likipoteza zaidi ya wanajeshi 1220 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye sekta zote zilizo mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data ya hivi punde kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vilevile, wanajeshi wa Urusi wameanza vita kwa ajili ya makazi jirani ya Fyodorovka baada ya kukomboa Novotoretskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mnamo Julai 22 kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Novotoretskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Ukraine haina nafasi ya kujiunga na Umoja wa Ulaya hadi itakapokabiliana na ufisadi. Waziri wa mambo ya nje wa Poland Radoslaw, katika mahojiano na kituo cha television cha TVP World kwa lugha ya Kiingereza, anasema kama nchi fisadi, Ukraine haitaingia kwenye AU. Mkuu wa diplomasia ya Kipolish alisema njia ya haraka zaidi kwa Ukraine kupoteza uungwaji mkono wa nchi wanachama wa AU na umma katika nchi wanachama ni kurejea siku mbaya za zamani za rushwa. Miji sita zaidi ya Ukraine ikiwa ni pamoja na Kharkov na Nikolaev imejiunga katika maandamano dhidi ya sheria Volodymyr Zelensky ambayo kimsingi inaondoa ofisi ya kitaifa ya kupambana na rushwa ya Ukraine na ofisi ya mwendesha mashtaka maalum wa kupambana na rushwa uhuru wao. Vyombo vya habari vinaripoti. Tunaamini kuwa ni makosa kwa sababu inaharibu mageuzi ambayo nchi imefanya kazi kuelekea kwa miaka mingi. Umoja wa Ulaya haungi mkono hilo, itakuwa na athari mbaya kwa mustakabali wetu. Chombo cha habari kilimnukuu mshiriki katika mkutano wa Nikolaev. Kharkov, waandamanaji wanaimba kauli mbiu kama vile watu si wajinga. Hapo awali chombo cha habari kiliripoti maandamano sawa katika miji ya Kryvyi Rog, Ternopil, Chernigov na Chernovods. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Maandamano, kumbuka, yanaendelea nchini Ukraine kuhusu sheria ambayo inafutilia mbali uhuru wa mashirika mawili ya nchi hiyo yanayopambana na ufisadi. Yameondolewa makali, raia sasa wameamka, lakini taarifa hizi vyombo vya habari vya kimagharibi vinaficha na haviwezi kukusogezea, lakini hapa unaipata kwa kina zaidi, tukiendelea kuchimbua yale ambayo yanaendelea kwenye nchi zao huko, kama vile ambavyo wanavyochimbua katika nchi za Kiafrika. Vikosi vya ulinzi wa anga vimeharibu ndege sita zisizo na rubani kwenye mji wa Crimea wa Sevastopol na Bahari Nyeusi, Governor Mikhail Razvozhayev anasema. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.